Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo tunataka tulipoti habari ambazo ni za kusikitisha sana. Habari sio nzuri, sio nzuri kabisa. Naomba msikilize hadi mwisho wa habari hii, afu mjue tutafanya nini. Kinachoendelea katika hii dunia ni kitu ambacho kieleweki. Kesho utasikia hiki, kesho utasikia hiki. Kwa kweli haifurahishi kabisa. Yaani haifurahishi kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mambo yao mazuri yasiendelee kuwepo kama hivi. Bwana, naomba subscribe, ku like na comment YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama. Leo nimeleta habari ya kusikitisha kuhusiana na mrembo msanii mkubwa duniani ambaye anaitwa Rihanna. Rihanna amepata hitilafu fulani mbaya sana ambayo imetokea jana, siku hiyo ambayo Rihanna alikuwa kwake akasikia mlipuko wa bomu kwenye pale anapokaa, akisikia mlipuko wa bomu kwenye nyumba yake, sasa kwamba walikuwa wanataka kumwangamiza, yani kumuua kabisa. Rihanna, mrembo Rihanna aondoka nyumbani kwake na tukio la nyumba yake kupigwa risasi. Msanii mkubwa Rihanna wa Marekani amefahamika kwamba amepanda ndege jana na kuchukua vitu vilivyo vyake muhimu kuondoka kwenye makazi yake alipokuwa anakaa kwake maeneo hayo ya Marekani, ambapo Rihanna imesemekana kwamba amepona chupuchupu kuuawa na risasi. Haifahamiki kwamba ni mtu wa aina gani ambaye alikuwa anamhitaji Rihanna ili amuue. Kwa sababu gani? Kwamba mtu amepigwa risasi kwenye nyumba ya mtu ambako wanakaa, yaani kwamba majambazi walioingia kwenye makazi ya Rihanna na kupiga risasi ndani yake, yani ndani kwenye nyumba yake. Rihanna akisikia risasi na akishuhudia kabisa, akaamua kukodi ndege na kuchukua ndege ili aweze kuondoka kwenda makazi mengine ambayo aliamua kuondoka kwenye nyumba hiyo anayeishi mpaka sehemu nyingine. Huyo msanii mkubwa Rihanna ambaye anafahamika kwa nyimbo nyingi sana duniani, Umbrella na Man Down, Shut Man Down na nyimbo nyingi sana, labda Diamond, What is Your Name, We na nyimbo zingine ambazo msanii Rihanna nikimtaja ni wachache sana wanaofuatilia mziki waseme hawamjui Rihanna. Rihanna ni msanii mkubwa ambaye dunia nzima inamfahamu, ni msanii ambaye anaongeleka kwamba ana hela nyingi. Ndio maana ilivyotokea hapo kwamba Rihanna amepigwa risasi, na maana kwamba akachukua ndege hapo hapo. Sasa kwamba ingekuwa ni mtu mwingine asingeweza kufanya hicho kitu kwa sababu dola zilikuwa zimekosekana. Kwa hiyo basi hii tumeleta kama habari ya masikitiko kwa sababu Rihanna ni msanii wa kidunia, lakini binadamu anayeishi kwenye hii dunia lazima tumtolee taarifa kwamba huyu mtu ambaye ni maarufu kwa wapenzi wa Rihanna, wale wanaopenda mziki wake na wanaofuatilia mziki, kwamba bwana Rihanna amepata hitilafu ya kuvamiwa nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi huko Marekani na watu wasiofahamika, na kuweza kuhama ile sehemu ambapo alikuwa anakaa na kwenda sehemu zingine ambako tutawaambia sasa hivi kwamba amehamia sehemu gani. Rihanna ni msanii mkubwa sana duniani. Kwa hiyo basi picha utakazoziona hapo ni jinsi gani yeye Rihanna alivyoondoka sehemu hizo. Tunashukuru sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel zetu ili tuweze kukupa taarifa kila muda na wakati wote, wakati wote wa habari zetu uweze kuzipata. Asante sana, asante sana, asante sana.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.